الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد. صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله في الأراضين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. سماحة السيد Aidarus, mashehe zangu, maustadh, walimu, vijana, kina mama, watoto, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii adhimu wa tawfiq alotupa kukusanyika hapa leo katika siku hii na kushuhudia hafla hii ya kukumbuka tukio la muhimu sana katika historia yetu ya Kiislamu kwa kutawazishwa kiongozi wa waumini, kiongozi wa binadamu wote baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya wilaya, na tunasema alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikin biwilayati Amir almu'minin Ali bin Abi Talib wal a'imma al-athhar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa katika miongoni mwa wale ambao kwamba wameshikamana na utawala na uongozi wilaya ya hawa watukufu aima walioteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutangazwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa. Na kama anavyosema mmoja katika wanashairi asema, la adhaba Allahu ummi innaha sharibat hubba alwasiyi wa ghadhatnihi billabani wa kana li walidun yahwa aba hasani fasirtu min dhi wa dha ahwa aba hasani.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu asimwadhibu mamangu, kwani ndiye ambaye kwamba alinipa maziwa ya kumpenda wasii, yani Amirul Mu'minin, na nilikuwa na baba ambaye kwamba hawa yake mapenzi yake ni kwa Ali, basi nikawa baina ya hawa wawili ni mwenye kuwapenda, katika miongoni mwenye kumpenda Ali bin Abi Talib al-Wasi salawatullahi salamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na baada hii nataka salawati ya juu zaidi, asema wilayati li amiri nahli takfini inda mamati wa taghsili wa takfini wa tinati ujnat Min qabli takwini bihubbi haidaratin fakaifa an-naru takwini. Wilaya ya kumpenda Ali bin Abi Talib, kumtawalisha Ali bin Abi Talib inanitosha. Kabla ya kuumbwa mimi, baada ya kuzaliwa na katika kufa kwangu. Nimeumbwa kutokana na udongo ambao kwamba umeandamana na mapenzi ya Haidar Ali alayhi salam. Ni vipi moto utaweza kunichoma? Kupata tawfik ya kuwapenda Ahlul Bait alayhim salam, ya kuwatambua, kuwatawalisha na kuwaweka ndio viongozi katika maisha yetu ni neema ambayo kwamba haifananishwi na neema nyingine. Leo tuna bahati kubwa ya kuwa tunaishuhudia hii siku, tunaisherehekea hii siku na tunatangaza bai'a kwa Amirul Mu'minin na Aima al-Athhar alayhim salam. Tunarudia kuhakikisha na tunarudia haya maneno kwa pamoja kwamba tumekutawalisha ewe Ali. Labbaika ya Ali,
Labbaika ya Ali,
labbaika ya Ali,
labbaika ya Ali,
labbaika ya Mahdi,
labbaika ya Mahdi,
labbaika ya Mahdi,
labbaika ya Mahdi.
Insha Allah Taala, hii harara, hili joto la kuwapenda Ahlul Bait alayhim salam na kumtawalisha Ali bin Abi Talib itaishi katika nyoyo zetu, damu zetu zitakuwa zachemka kila wakati kwa mapenzi haya matukufu. Na insha Allah Taala hii harara ndiyo ambayo kwamba inatusukuma sisi mbele, na tutang'ara na tutanawiri na tutakuwa ni mifano ya kuigwa katika jamii yetu kwa mapenzi ya Ahlul Bait, kwa mapenzi ya Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wilaya hii inatukusanya, haya mapenzi yanatukusanya na yanatuweka pamoja, na insha Allah Taala katika kila sehemu, katika kila mahali kutaenea nuru ya Ahlul Bait alayhim salam. Na katika mji huu wa Nairobi wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam watazidi kuimarika, watazidi kupata nguvu, na biidhnillahi taala katika siku ambazo kwamba zinakuja ni siku za nguvu, ni siku ambazo kwamba tutashuhudia maendeleo na mwamko mkubwa wa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam. Sitotaka kuendelea kuzungumza kwa sababu tuna bahati leo kumpata kipenzi chetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mzazi wetu, mlezi wetu, ndugu yangu Samahat Sayyid Aidarus, ambaye kwamba baadhi yenu watakuwa wanamuona kwa mara ya kwanza, wengine wamemuona mara nyingi. Siku zilizotangulia Sayyid alikuwa akitupenda na alikuwa kila mara akija huku katika minasaba mingi, akakata kidogo mapenzi yake, labda kwa sababu hakuona ishara na dalili za kumtosheleza ya kwamba huku ni kwake vile vile. Lakini nashukuru kwamba mahaba yanazidi kupanda daraja tena, na insha Allah Taala tutamuona katika siku zinazofuatia kwa wingi, bali insha Allah Taala NSN nafanya mpango imtafutie nyumba ya kuweza kutua, kwa sababu Sheikh Juma asinifahamu vingine, kwa sababu tunamhitaji Sayyid, na ni fakhri kuwa na kiongozi, kuwa na alim kutoka katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni fakhri kwamba alim huyu anaweza zungumza na sisi lugha ambayo kwamba tunaifahamu, lugha ya Kiswahili vizuri.
Fikiria kwamba umemshuhudia Mtume akizungumza na wewe Kiswahili, utahisi vipi? Sasa tuna moja kutoka katika damu ya Mtume ambaye kwamba anaweza kuzungumza na sisi katika hii lugha hiyo. Na sipendi kuzungumza sana, isipokuwa niwatajie tu kwamba Sayyid ni kiongozi, ana hikma, ana busara, na tukiwa karibu na yeye tutaweza kunufaika sana. Nadhani kwamba watu wa Amu hawajamtambua Sayyid vizuri, la sivyo kungekuwa kuna mabadiliko makubwa kwa maono yake, kwa hamasa yake, kwa juhudi zake na ari yake katika kulea na kuendeleza jamii. Sisi tunamkaribisha Sayyid huku kwetu Nairobi na maeneo haya ya bara kwa mikono yote na nyoyo zilizofunguka, kusimama na yeye na kumsikiza. Si kwamba tu awe ni mwenye kuzungumza katika mimbari, katika hutuba hizi, bali awe karibu zaidi kushauriana na sisi, hasa sisi ambao kwamba tumeanzisha hii haraka ya NSA, Nairobi Shia Network. Tunahitajia kuwepo kwake kwa karibu na maulamai wengineo. Namshukuru leo Sheikh Samah Sheikh Musa Shali ametutembelea na ametuzungumzia, na pia tunamwomba awe karibu zaidi na awe mwenye kuja zaidi, na inshallah taala tunufaike naye pamoja na maulamai wetu wengine wote. Kama tunavyoshuhudia katika saha yetu, tuna watu wasomi, tuna maulamai, tuna mashekhe ambao kwamba tunataka tunufaike na wao. Siwezi kutaja wote, Samaha Sheikh Salim Mwaega na mkubwa wetu zaidi Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salim Mwega ambaye kwamba amesafiri kwa sababu ya kongamano la Imam Hussein alayhi salam Kampala, pia yuko karibu na sisi. Kuna darasa ambazo kwamba zinaendelea huku, tunufaike na hao wote. Sheikh Juma shughuli bado anaswali kasri, lakini inshallah taala karibuni atakuwa ni mwenye kuswali tamam, kwa sababu huku pia ni kwake, taswali tamam inshallah taala kariban. Kwa hivyo napenda kuwashukuru mashehe zetu, wametuenzi, wametupamba, na kinara chake, kinara cha haya yote ni Samahat Said Aidarus ambaye kwamba namkaribisha kwa mara nyingine tena, lakini nitamwachia mwendeshaji program asione kwamba nimemnyang'anya, nimempokonya hili jukumu. Ananiambia kwamba niendelee. Kwa hivyo kwa unyenyekevu na kwa taadhima na heshima tumkaribishe Samahat Sayyid Aidarus Sharif.